Itachukuliwa kwa mwenye nyumba. Yusufu, kuna hizi kadi za benki. Sawa. Kuna hichi kitambulisho.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Hapa ni katika kitongoji cha Oltulelei, kata ya Ilboru, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya binti mmoja anayefahamika kwa jina la Elizabeth Msangi, ana umri wa miaka 25. Amekutwa ameuawa katika chumba chake hiki. Kwa mujibu wa wafanyakazi wenzake, wameeleza kwamba leo Eliza hakufika kazini na si kawaida yake, na kuna muda ambao ikifika lazima Eliza awepo kazini. Hivyo wakampigia bodaboda wake anayempelekaga mara nyingi kazini, akamwambia afike hapa kwa Eliza waangalie nini ambacho kinaendelea, yupo ama ametoka. Dereva bodaboda alivyofika hapa akakuta mlango umefungwa, akawajulisha watu kazini kwamba Elizabeth hayupo. Kwa hiyo yule mfanyakazi kazini akatoka na akaja na mfanyakazi mwingine mmoja, wakawa wawili. Waliofika hapa wakasogea karibia na mlango, ndipo wakakuta mlango uko wazi. Kuingia tu wakakutana na damu nyingi ambazo ziko chini ya sakafu, huku mwili wa Elizabeth umeviringishwa kwenye zulia la kukanyagia miguu na upande wa ukutani pia ilikuwepo imetapakaa damu nyingi. Ndipo wafanyakazi hao walishindwa zaidi kuangalia kinachoendelea ndani, wakapiga kelele, watu wakaanza kuja. Tayari jeshi la polisi wamefika hapa na kufanya upelelezi wao na wameshauchukua mwili kwenda kuhifadhi kwa ajili ya taratibu nyingine.
Mimi huyu dada namfahamu. Sawa. Mimi huyu dada mimi ni bodaboda yangu. Yaani alishakuwa kama ndugu yangu. Umeona? Maana hadi wakati kwa kuna shida yani naweza nikamwambia shida na tukasaidiana vizuri. Umeona? Jana alinipigia simu nikamchukua Philips, nikamwambia sawa takuja. Sasa kuna mteja mwingine nilikuwa naenda naye kumchukua sana, nikaona kama nitamchelewesha, nikamuita mwenzangu nikamwambia nenda kamchukue yule dada namchukuaga. Akaniambia sawa, kaenda akamchukua, tukakutana wote, mimi niko Sanawari, wao wametokea Philips, tukakutana pale Sanawari, tukaja wote vizuri kabisa huku na huyo dada mpaka hapo Mianzini, wao wakasimama, mimi nikaendelea kumleta mteja mwingine. Nimemleta huyo mwingine, kafika kabisa mpaka nyumbani vizuri. Huyo akanipigia simu akaniambia nimeshamwacha, nikamwambia haya sawa. Nikamwambia njoo uchukue hela, maana mimi dada ananilipaga kwa mwezi. So kila siku nikamwambia njoo uchukue hela, akaja mwenzangu nikampa hela yake. Kila mmoja akaendelea na mambo yake. Sasa leo asubuhi nimeamka saa 3 ndo muda wake wa kwenda kazini. Hajanipigia simu. Mwenzake akanipigia simu saa 5. Eliza hajaja kazini mpaka sasa hivi hajakupigia. Nikamwambia hapana, mbona hajanipigia? Akaniambia afu hapatikani. Nikamwambia hebu ngoja ngoja nikamwangalie. Nikakimbia mpaka hapa hivi pale kumwangalia. Nikagonga mlango. Mlango hajafanyaje? Haufunguliwi. Na mteja akanipigia simu nikiwa hapo hapo mlangoni. Nikasema ngoja kwanza niende, nikaondoka nikamfuata mteja nikamshusha town. Nimemshusha town nikapandisha hivi juu sasa ili nirudi hapa. Mwenzake akaniambiaje? Niko hapa hivi nje lakini sijui geti ni lipi. Nikamwambia nakuja hapo, subiri hapo hapo. Nikaja mpaka nikakuta mpaki gari pale. Ndio nikaingia nao pale ndani. Tumeingia ndani tukagonga mlango ufunguliwi. Tukaja kufungua hivi mlango, mlango unafunguka. Tunaingia nakuta damu kuanzia mlangoni mpaka mwisho wa kitanda kule. Amefunikwa na zulia.
Kwa hiyo kila asubuhi lazima akupigie simu uje umchukue.
Yaani lazima anipigie simu nije nimchukue. Nisipokuja kumchukua akiwa kazini mimi naweza nikampigia akaniambia nimeshakuja, nilikuja labda nimekuja kuchukuliwa na rafiki yangu leo kazini, anakuja kumchukua saa nyingine na gari. Umeona? Sasa leo sasa mimi nikajua amekuja kuchukuliwa na gari, umeona? Lakini kule hivyo akanipigia simu akaniambiaje hayupo ofisini, Eliza anaishi mwenyewe.
Na mahusiano yake labda unayafahamu?
Mahusiano yake nisiseme kwamba nayafahamu, ila kuna jamaa yake ambaye ndo alikuwa amezinguana naye. Ndo nishai kumbeba na ashai kunipigia simu siku moja akawa ananiuliza kuhusu Eliza, lakini si unajua mimi siwezi.
Taarifa nimepata kupitia kwa mke wangu ambaye ni mtoto wa mama mwenye mji huu, na akanipigia akaniambia kuna tukio limetokea kwenye nyumba, na kwa muda huo nilikuwa nyumbani na mafundi. Kwa hiyo ndo nika haraka haraka nikakimbia Changamka kidogo, nikawasha gari ndio nikaja kwenye tukio. Na nilipofika hapa nilimkuta mwenyekiti wangu Dominic tayari na askari kata naye alikuwepo. Ndio tukawa tunasubiri utaratibu mwingine ili uweze kuendelea. Nilivyoingia kwa kuchelewa, tumekuta mwili umelala chini na umefunikwa na damu zimetapakaa ukutani. Lakini kwa muda huo askari kata na mwenyekiti walikuwa wanafanya shughuli zao. In fact mimi sio mgeni, mimi nimeoa kwenye nyumba hii na hizi nyumba za shemeji yangu. Wao wamefuatana na mke wangu katika kuzaliwa, na shemeji yangu hayupo, yuko safarini. Ameondoka nafikiri wiki iliyopita, kwa sababu alikuja kwangu, nilipata msiba wa mama, akaja kunipa pole na akaniaga pia. Kwa hiyo mimi hapa ni sawa na mwenyeji pia, kwa sababu hapa ni kwa mama mkwe wangu. Inavyoonekana, kwa sababu mimi sio daktari, tumeona damu zimetapakaa na inaelekea ameuawa. Sikuona jeraha kwa sababu alikuwa amefunikwa, na once polisi wanavyofika wao wanafanyaga ya kwao. Kwa hiyo unakuta sisi tunaambiwa tu unaangalia basi. Yaani sisi tuko hapa kama tume witness kwamba hakuna uhai tena.
Nimepigiwa na mtendaji wa kata kama saa 5 kasoro, akaniambia njoo, maana kuna mwili umekuta umefia ndani. Kweli baada ya kufika nikakuta mwili uko hapo ndani umelala. Baada ya kumfungua, nimeufunua huo mwili, kiukweli wamemkata vibaya, maana wamemtoboa eneo hili wakazungusha kisu, kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na ana majeraha maeneo gani?
Ana majeraha shingoni eneo hili. Amepiga kitu chenye ncha kali hapa akazungusha. Haijatengana.
Huyu dada mnamfahamuje mlivyouliza, kwa sababu naambiwa ni mgeni?
Ulizia mwenye nyumba, anasema kwamba ndiye ana wiki 2 toka ahamia hapa. Baada ya kuchunguza chunguza baadhi ya vinani ndo tukakuta kwamba ni kweli amehamia kama wiki 2. Vitu tu vya kawaida kama pochi, vitambulisho vyake, simu. Sasa kuna simu moja tumeipata ambayo nafikiri ndo nafikiri polisi wataenda kufanyia kazi. Ni mauaji, inawezekana ni mauaji labda ya mahusiano, inawezekana, hatuna uhakika. Kwa sababu ukijaribu kuangalia inaonekana sio ingekuwa ni matukio yaliyotokea usiku ungejua. Naitwa Dominic John, mwenyekiti wa mtaa wa Oltulele kata ya Ilboru. Zama nimemfahamu jina lake, anaitwa Elizabeth Frenki Msangi. Elizabeth Frenki Msangi amezaliwa 2001.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi si kampuni gani, sio wanasema ni kampuni gani. Na wafanyakazi wenzake wako maeneo haya yanatisha. Kwanza binafsi nimeshtuka kuona kitukio kama hili. Niombe watu wasichukue hatua sheria mikononi. Kama kuna namna fulani watu wameshindwa kuelewana, ni muhimu wakatafuta viongozi wawasaidie kuliko kuchukua hatua kama hiyo waliofanya. Haya ni mauaji ya kinyama. Yanasikitisha, binti ni mdogo. Yani ukimwangalia unaumia. Mwili yani inaonekana ameuawa akiwa na nguo zake binafsi.
Angel Mlai. Sisi tulikuwa ofisini tunafanya na ofisi moja. Sasa kuna muda ikifika tu huwa anafika gani anawahi kufika. Then leo imefika saa 5 akawa hajafika kazini. Ndo nikapata mashaka, mbona si kawaida yake, maana hata akichelewa huwa anatoa taarifa kwamba nitachelewa. Sasa ndo nikatafuta namba za boda wake nikampigia kumuuliza vipi leo Eliza umemchukua, akaniambia leo hajamuona. Nikamtuma nikamwambia basi nenda pale kwake kamwangalie. Akaja akasema akagonga hajafunguliwa. Ndo sasa ikabidi mimi na mtu mwingine ofisini tuje, akatuelekeza tukaja hadi hapa. Tulivyofika akatuonyesha huyo boda chumba. Tukavuta mlango sasa ndo tukakutana na ile damu ukutani. Hata hatujashika hivi, yani nimevuta tu hivi, yani kwamba ulikuwa haujabamizwa, umeachwa wazi. Mimi kuhusiana na hiyo hajawahi kuniambia chochote. Si unajua kwa sababu nilitoka nje nikawa napiga kelele. Kwa hiyo sikuendelea kukaa kule. Nilivyoona tu damu nikatoka nje nikawa napiga kelele basi. Wafanye tu pelelezi huyo mkatili apatikane kwa sababu naumiza, afu ni mdogo. Mdogo sana. Ndio tulimpigia simu mdogo wake amekuja yuko pale na ameshaambia na ndugu zake.
Kwa mara ya mwisho mimi nilimwona juzi kati alikuja hapa kwa ajili ya kushona nguo tu.
Halafu ikawaje?
Kingine kinachoendelea zaidi sijui kwa kweli. Kinachoendelea zaidi sifahamu. Ni mteja wangu ndio. Yaani amehamia juzi kati. Alivyohamia alikuja kuleta nguo hapa kwa ajili ya kumshonea.
Kwamba kuna tukio limetokea hapa, mdada amegombana na mpenzi wake.
Yani ni ya kuhuzunisha kwa kweli. Yani kwa mama yani ambaye amejifungua mtoto ni jambo la kutisha sana, la kuhuzunisha. Yani kwa wanaume itakiwa mpewe onyo kubwa sana. Kama mwanamke umemchoka, sio muue, mwache, mwachane tu vizuri kwa kumuua mtu. Wanaume si ndio mnasababisha? Kama mwanamke umemwacha ndani alafu unaenda kwa mchepuko, alafu kwa nini ulimuoa yule mwanamke? Kwa sababu ulimpenda mwanamke na ukaenda ukamuoa ukamweka ndani, kwa nini utoke nje ukachepuke kwa mwanamke mwingine? Bora umheshimu yule mwanamke kuliko kumuua, bora umwache.
Ni vigumu haswa haswa. Yani maoni yangu kwa kweli, kama mtu unakuwa umemchoka mtu, ni afadhali ukamwacha kuliko ni kuendelea naye kwenye mahusiano. Unakuwa umwamini mtu, kama umwamini mtu si unamwacha. Kila mtu afuate ustaarabu wake. Kwa kweli ni mbaya sana, mbaya. Alafu nasikia sasa mwanaume kaondoka na simu ya mwanamke kaacha ya kwake. Sasa unaona ni hatari pia hiyo. Huwezi jua mtoto wa mwanamke amezaliwaje. Huwezi jua wazazi wake wanamwazia nini mtoto wao mpaka akaamua kuacha hiyo simu yake. Ni Mungu tu.
Wazuri kama tu dada, kama unaambiwa jana yuko hai, leo amefariki, ama tukio amezidi. Jamani, usalama kidogo uzingatiwe, kwa sababu watu wamekuwa wanyama sasa hivi. Kidogo dini, sijui ni dini ndio inapotea au nini, lakini watu wamekuwa wanyama kwa hapa duniani sasa hivi. Yaani ukimwona mtu anakuchekea inabidi tuwe makini, kwa sababu kukutoa roho ni sekunde za kuhesabu. Huyo dada kwa kweli mimi simfahamu, lakini namuonaga tu akiwa anapanda toya huyo jamaa hapo mlikuwa mnamuoji. Yeye ndo bodaboda wake huyo.
Matukio yamezidi mno kwa hapa Arusha, pote pale uendapo, hata kama iwe usiku iwe mchana, moto ni huo huo. Kwa hiyo cha msingi kikubwa labda kama ni polisi wazidi kuangalia sana usalama usiku mchana. Unajua kwenye masuala ya mahusiano hasa kwa hawa wenzetu wa 2000 hawa huwa kuna tabu sana. Kupishana, yani kupishana ni chapu na kuuana ni chapu. Na kwa hapa Arusha huwa yamezidi. Tuseme sio hapa Arusha, hata kwenye vyuo tunasikia Dodoma, Dar es Salaam, wapi. Wito wangu mimi kwa kweli tuseme sana sana kwa wazazi, tuwafundishe watoto wetu maadili mema tangia wakiwa shuleni au wakiwa nyumbani mpaka hata na maisha yao pia.